Haqqa wa inna saata atiya fasfah fasfah safhan jamil. Tizama aya hii, anasema hakika tumeumba mbingu na ardhi na vilivyomo ni kutaka kuwathibitishia viumbe ile haki yangu, nguvu yangu, uwezo wangu, na muamini mnamjue. Wa inna saata la atia, kiyama kinafika, muda si mrefu kiyama kinakuja. Fasfahi safhan jamil, sameheaneni msamaha uliokuwa mzuri, usiokuwa na kidukuduku. Wewe ukifa una chuki na mwenzako, ujue amali zako zitasimamishwa. Fasfahi safhan jamil, ufe kabla, yani jitahidi kifua chako kiwe salama, kiswiki na magomvi na Muislamu yoyote kabla umauti hujakukuta. Rudi katika surati Hijr aya 85, utakuta Mwenyezi Mungu anaambatanisha msamaha na kusimama kwa kiyama au kifo chako, kwa sababu ni mtihani mkubwa wewe utapokuwa umekufa na huku bado una magomvi na Waislamu wenzako, bado una chuki na Waislamu wenzako, hata hiyo somo yako bado iko kwenye mashaka makubwa. Mtume anatuambia katika hadithi tukufu kwamba katika nisfi Shaaban, usiku ule, Mwenyezi Mungu huwa anawasamehe watu wote watakaojaliwa kufanya ibada katika nisfi Shaaban, katika ule usiku wake, isipokuwa watu wawili, wale wanaobakia na magomvi na wale ambao wanamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama khatibu alivyotueleza. Sasa tusi tunasikiliza Qur'ani inatupita, unarudi na nyumbani kwanza, unafungua hivi haya maneno zilikuwa ni porojo au ni Qur'ani? Uishi maisha ya Qur'ani. Rudi katika surati Hijri, utakuta Qur'ani inatueleza haya, na ndiyo maisha ambayo unatakiwa tuishi nayo. Tusemeni insha Allah, tuishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu anatutaka. Tusiishi tunavyotaka sisi, tunapata mtihani mkubwa sana. Khatibu kanifurahisha sana, na Mwenyezi Mungu ambarikie katika elimu yake, amzidishie, amfungulie kifua cha elimu. Kazungumza mambo makubwa mazito kuhusu subira, watawasau bilhaq watawasau bisabr. Jamani, waambieni hawa watu walazimishane kuhusiana katika kutenda haki na katika kufanya subra. Subra ni jambo kubwa na ni jambo zuri sana ambalo linamuingiza mtu katika